Nani? Nani?
Surprise. Wow. Ah. Unanukia vizuri kinywa chako. Kwa nini kumwona? Ah, nimeamua nikufanya surprise. Unajisikiaje? Hem, niambie sasa hivi kwenye moyo wako unajisikiaje hapo? Hata kama Kiingereza sijui, hata kama sijasoma, lakini najua kuuliza. How do you feel? Hivyo ndio jinsi ambavyo mimi ninajisikia sasa hivi kwenye moyo wangu, jinsi ambavyo na ndugu zangu wanajisikia hivi hivi kwenye moyo. Kwa nini? Eh? Unajua ni namna gani ambavyo umeharibu na umezitesa fikra na hisia za kila mmoja wetu? Huna idea. Lakini ukweli ni kwamba tuna feel maumivu. Najisikia kuumia, kitu ambacho sikutegemea. Nilikupenda wewe. Kwa nini? Hako ka feeling unakokapata hako, na mimi ndo nakapata hako hako. Tunafanyaje?
Pendo, unajua wewe ni mwanamke mzuri, lakini uzuri wa sura ulionao ni tofauti na matendo yako. Si mtu mwenye upendo kama jina lako lilivyo. Yaani wewe ni mwanamke malaya uliyejificha.
Hapana, mimi sijaikuwa malaya jamani. Mimi sijui.
Tunafanyaje? Sikia.
Pige dabo.
Tupige dabo. Sikia. Sikia. Tunapiga dabo leo hapa.
Sio kitu kigeni kwako.
Mlete.
Naomba nisamehe jamani, mimi sijapenda kuwa hivi.
Sogea. Sogea hapa wewe.
Naomba mimi mnielezee. Sijapenda kufanya hivi.
Wewe sikia.
Mlete, mvute, mkamate.
Okay. We love you so much. Sogea.
Mwenyezi Mungu jamani, nisameheni jamani, nisameheni.
Wewe.
Ui, kwanza namu.
Shika hapa. Sikia, wewe, mvue ya chini.
Vua nguo. Vua, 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 vua.
Tulia wewe.
Vua nguo.
Mvue basi wewe chini.
Wewe tulia wewe, tulia. Tulia. Wewe keep.
Wewe.
Wewe.
Wananibaka mimi.
Wewe.
Vua, vua.
Wewe, subiri kwanza.
Naomba nisamehe jamani, nisamehe, nisirudie tena.
Urudi tena nini wewe?
Naomba nisamehe.
Basi. Hebu tumsikilize nani anasema.
Naomba mnisamehe jamani, mimi ni binadamu jamani.
Anasema nini huyu? Nini anatuambia jamani?
Ui, Mungu wangu, mimi sikutaka kufanya haya jamani.
Haya, nyamaza kimya. Kimya, kimya. Kimya. Naomba kimya. Kimya.
Najielezea. Zanka, unajua maisha nayoishi. Sina hela mimi.
Oh, unajua ni malaya.
Mi sio malaya Zanka, mi sio malaya jamani. Mimi sina hela. Sikupenda kufanya hivi.
Huna hela. Huna hela, unatuumiza mioyo yetu kwa sababu huna pesa. Eh?
Kwa nini usitafute kazi?
Nitafutieni kazi.
Huyu pumbavu nini? Yaani wewe tuchanganya au tukutafutie kazi sisi? Alafu kumbe ana akili huyu, eh?
Maisha ni magumu sana unayoishi.
Na haitokaa ikawezekana.
Maisha ni magumu sana unayoishi wewe.
Zanka,
Eh?
Huyu ana tofauti na malaya wengine.
ugumu wa maisha.
Sio, huyu ni malaya.
Mimi ni ugumu tu wa maisha, mimi hata sijapenda kufanya haya kweli.
Niangalie kwanza wewe. Wanawake mnamtafuta.
Nisingeweza kuwachanganya mimi kweli.
Subiri nikwambie. Huyo mpumbavu.
Sikia. Sikia nikwambie kitu. Mimi ni kitanda nimenunua, mimi nimekusaidia. Makabati haya yote kweli unakuja watu watatu sisi.
Aya.
Kweli?
Mimi sijakupa hata 10 lakini bado ninaumia na penzi lako ninavyolikumbuka. Kwani unipe penzi lote lile? Eh? Unanifanya nasahau kila kitu, nasahau mpaka wazazi.
Oya, fanyeni hivi. Huyu kwa kuwa kashasema kwamba ni hali ngumu ya maisha, tuachane naye. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunajitambua, tuwezi kutembea na malaya kama huyu.
Hivyo.
Sikia, mimi nitakucheki baadaye kwenye simu tuongee nini kinaendelea.
Zanka.
Tena nibaki wote kwa pamoja. Mavichaa kweli hawa. Polisi hamna. Na siwataki wote. Naanza upya.
Wewe ule msasa wangu wa maji uko wapi ule?
Ah, sijauona.
Angalia juu ya kabati, itakuwa juu ya kabati pale damu yangu. Sema nini? Na njaa kweli rafiki yangu.
Pia mama akuletee msosi.
Poa, vipi wazee? Matata yuko wapi? Matata.
Matata ameelekea hivi hapo kucheki misumari.
Nguo mzee.
Sogea hapo.
Taratibu basi.
Poa, sogea hapo.
Taratibu. Okay.
Mbona nichukuliaje mwanangu?
Ah, sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo ndugu yangu.
Unaniweza?
Ah, sio hivyo, sio hivyo.
Una mifala sana, si ndio? Unaniweza?
Ah, sio hivyo, sio hivyo.
Una mifala sana, si ndio?
Hapana, hapana.
Unanijua vizuri?
Kabati ila hapo nimeshaanza kutengeneza. Nimebakiza tu hapo milango ndugu yangu napachika.
Unanijua vizuri?
Bosi. Bwana. Bosi.
Baba, tulia basi. Angalia mashine bwana.
Taratibu, taratibu mwanangu, taratibu, taratibu.
Hebu sikiza.
Bwana. Bwana naiomba kwanza mshua hiyo.
Basi.
Naiomba.
Wewe,
Sikia,
Taratibu, taratibu.
wewe, sikia nikwambie kitu.
zima hapo chini. Zima hapo chini.
Mshua. Bwana.
Babu, sikiza hii mashine kwanza.
Naiomba ndugu yangu hiyo mashine naiomba.
Baba vipi rafiki yangu, unataka umsage mtu na mashine hapa ndugu yangu?
Tuzungumze tu ndugu yangu.
Waulize mafala wenzio wote pale wananijua.
Sikiza ndugu yangu nikwambie kitu, au sio? Tulia brother. Sikia.
Mwache kwanza. Mwache kwanza. Huyu jamaa utamuumiza. Umeshamkamata, si ndio?
Mimi nafanya ujio kwa ajili ya ushikaji tu, sio umeelewa?
Sikiliza mjomba, si umelegeshwa?
Sio hakuna mafundi wengine. Mimi naweza kupeleka hata kule, sio umeelewa? Lakini nimefanya hivi kwa ajili ya ushikaji, tunajuana.
Sawa.
Oa, bosi.
Sawa.
Sikiliza basi, weka kwanza hizo silaha chini, usitumie sheria mkononi.
Sikia ndugu yangu.
Sawa.
Kabati lako limebakia kidogo. Tuangalia mlango ule pale ishachonga bado kuupachika tu ndugu yangu. Tuzungumze ndugu yangu.
Haya mambo ya kuongea bwana.
Umemisi bwana wako jela, si ndio?
Ah, sio hivyo ndugu yangu, sio hivyo.
Ha? Alafu unajua hata nikisema niweke hivi tusimame ngoma mbili, wewe chukua hata raundi mbili ujue.
Oa.
Wewe chukua raundi mbili unajua.
Sawa ndugu yangu. Tuzungumze basi aishi. Kabati ila hapo. Napachika tu milango ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu.
Weka kwanza mwanangu hapo chini.
Nibaki kazi kidogo.
Ndugu yangu, siku ya tatu leo kabati na kupigia makelele.
Weka kwanza hiyo mambo. Wewe na wewe nini? Kila siku mimi sina kwambia hapa habari za kabati za watu. Unatia gundu bwana.
Sikia nikwambie kitu ndugu yangu.
Ah, basi kausha basi na wewe.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Sio nikaushe bwana, nakwambia kweli wewe kama vipi nenda naye polisi basi.
Ndugu yangu wewe, mimi nikwambie.
Kausha nini unachukulia poa?
Na wewe nambari gani za polisi sasa na wewe? Ah, sikukausha mimi niongeza.
Si ulipe kabati la watu?
Anaambia kabati langu unanipa lini?
Ila hapa nipe siku tatu tu, maana milango ile pale nishachonga, napachika tu milango ndugu yangu.
Siku tatu fresh.
Eh.
Ni kweli siku tano utakuwa umemaliza ile kabati?
Haki ya Mungu kabisa mimi siku
Sikia basi.
Eh?
Siku tatu kabati linaisha, lakini baada ya siku tano wewe
tatu namaliza.
Sasa
njoo. Kwa sababu mimi mwenyewe nitamsaidia kutengeneza kabati.
sikia, mshua eh.
Wewe nisikize mimi.
Umemsikia anavyosema? Kwa siku tano fresh.
Fresh siku tano, baada ya siku tano.
Sio siku tatu, siku tano, siku tano tumpe mshua.
Mjomba nao unasikilizia pua.
Eh?
Siku tano.
Mimi siongei sana.
Sawa.
Maisha.
Ngoja ngoja. Nani kanichomesha?
Eh?
Nani kanichomesha?
Sasa mimi nikwambie.
Unachomeshwa vipi? Wewe unajificha kama unajificha kama sungura.
Eh?
Hapo na atajuaje mimi nipo hapa? Mbona siku zote najificha huyu nani?
Wewe unajifichaje kichwa hivi mwili wote uko nje?
Utajifichaje kama
Acha nyie mambo yenu nyie.
Wewe unakuwa habari za kishamba, alafu
Unajua ndugu yangu,
Alafu
sikiliza wewe.
unajua ndugu yangu
wewe hapo.
Sio mimi hapa, mimi nakwambia ukweli.
unafurahisha, ndugu yangu unafurahisha.
Wewe siku nyingine hapa utakuja kuchomesha sisi.
Nini?
Mimi sitaki mwanangu kwenda jela.
Ndugu yangu. Ndugu yangu unajua kujificha kwako yale kama sungura. Unajua unajificha unajua wewe. Nakuona toka kule wewe.
Mnazingua nyie bana. Wewe ndio mshamba mwanangu. Alafu mimi nakujua wewe hapo.
Ungepigwa msasa wa uso wewe ungeona ingekuwaje.
Nakwambiaje wewe penda hela zako kuna gesti, shauri yako. Mimi nishakwambia.
Hawa watu heshimiane, angalia na maneno yako na wewe sawa.
Haya, sikiliza basi, sikiliza basi.
Nakwambia.
Wewe si unaongea sana, mimi kabati sikusaidii, siku tatu tuone kama unaweza kumaliza.
Ah, usinitishie kwani nimekuomba msaada sio shombo zako.
Fala nini?
Nimekuomba, nimekuita mimi. Wewe bwege nini wewe?
Nimekupa zigo au nimekupa kitanda?
Uwezekano kutengenezea kitanda kibovu. Mimi na show ya kwanza tu chaga zote zimevunjika rafiki yangu. Sikia, nataka hela yangu.
Poa basi.
Sikia, nenda kuchukua kitanda chako. Kwanza umenidhalilisha bwana. Uwezekani zigo langu la kwanza tu rafiki yangu kitanda kimevunjika.
Zigo ulipiga au liliondoka?
Bwana na wewe kuhusu. Sikia, nataka pesa yangu. Nenda kuchukua kitanda chako, unipe hela yangu cash niikute hapa.
Kachukua kitanda, mimi nakutengenezea chaga, unaondoka na chaga.
Mbona kwa hivyo tena ndugu yangu?
Ina maana sisi vitanda hapa tuwe tunaweka na mazigo nje hapo. Mtu akichukua kitanda tunampa na zigo moja aenda akajaribishe.
Hatari.
Ajaribishe kama zigo litavunja kitanda au litavunja kitanda. Kwanza hela yake ya kitanda unajua nimefanyaje? Ujomba ile hela atakuwa hela haramu.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mimi ile hela yake yenyewe ya kitanda ile nimeenda nimechukua zigo. Hela yote nimemaliza hela ya kitanda.
Wewe.
Nimekula baba.
Basi hiyo ndo nuksi, nuksi inakuja huo ndugu yangu wewe.
Sasa leo ndio nisikia yeye mwenyewe anakuja anasema siku naye kachukua zigo. Sijui zigo ilivunja chaga. Siku ya nini pesa
Yaani mwanangu unapopenda mizigo mwanangu, unapenda mizigo hela yote umemalizia huko mjomba.
nitafanyaje sasa? Bize nimekuwa bize karibia mwezi mzima natengeneza vitanda, natengeneza.
Naona umeruka ruka leo umeingia kwenye 18 zangu, si ndio? Mara mwisho nakuja ofisini kwako pale uliniambia nikupe siku hizi tatu utakuwa umekamilisha kila kitu. Leo siku ya ngapi? Wewe unanichukuliaje kwani? Eh? Unaniweza sana au vipi? Kama umeshindwa kutengeneza kabati, rudisha ile pesa mzee. Sawa?
Brother, light kama ungeingia moyoni mwangu ukajua machungu yaliyopo moyoni mwangu, usingekuwa na uwezo kuniangalia na kunidai kabati wala na kunidai pesa.
Unanipandishia.
Sikupandishi, nakwambia.
Matata, mimi nikiamua kusimama naye dakika mbili uchukui. Sawa? Dakika hizi uchukui. Mimi nishangusha watu wefala tu. Alafu mimi ninapozungumzia pesa yangu, hebu jaribu kufikiria mimi nafikiria nini kikubwa zaidi. Mimi nilikuja pale si kama siwezi kwenda kwa fundi mwingine, ila ni ujamaa na urafiki tuliotengeneza. Naomba unikabidhi kifaa changu, kama umeshindwa lete pesa yangu.
Tusikilizane. Siongelei swala la pesa, siongelei swala la kabati. Naomba uachane na mke wangu. Tafadhali.
We. Hebu acha kunichanganyia mada, umevuta.
Mke wangu Tatu.
Tatu ndo nani sasa?
Wewe unamjua Tatu yupi?
Mimi Mimi namjua Tatu mmoja malaya malaya tu hivi, kembamba, karefu, kana makucha kucha, makope, ndio Tatu ambaye mimi namfahamu. Ndio nilopita.
Ah, please usimwite mke wangu malaya. Usimwite mke wangu malaya tafadhali.
Ah, ni mkeo.
Tuheshimiane.
Ah, sasa huyo mkeo unaodai wewe mkeo, nilishamuuliza zaidi ya mara tatu. Akasema hajaolewa na hana mume. Mimi ningefanyaje? Nilimlamba mzee, nimepita naye. Na sio mara moja. Kuna kipindi nimemfungia kama wiki nzima.
Kwa hiyo unajisifu na unajitamba mbele yangu kwamba umepita naye, si ndo manake? Bro, nisikilize. Sitojali wala sitoogopa wewe ni hatari kiasi gani. Sitoangalia wewe kwamba watu wanakuogopa au wanakuzungumzia namna gani au umekwenda jela mara ngapi. Sitoangalia. I don't care. Nachokwambia, naomba uachane na mke wangu.
Tutoke huko, turudi kwenye jambo la msingi. Nahitaji kabati mzee. Umeshindwa kutengeneza kabati, nahitaji ile pesa nilokupa.
Brother, kuanzia leo hii napoongea na wewe, ukiniona usizungumzie swala la kabati wala usizungumzie swala la pesa. It's over kuanzia leo. Ulichonifanyia inaniuma.
Matata, mimi nikisimama na hata dakika mbili uchukue mshikaji wangu. Usiongee na ukaniona labda nimekuwa kawaida na nini au unanichukulia poa. Sikia, huwezi kurudisha pesa na wala huwezi kunipa kabati, si ndio? Si ndio?
Shamaliza. Sawa. Na naomba tuheshimiane kwenye hili please. Tusidaiane kuanzia leo. Yaani ukiniona wewe pita mbali, yani achana na mimi. Wewe kutembea na mke wangu hapo unatembea unaongea unajisikia.
Naona umekuwa jasiri mzee. Ilo ungeutaka ujasiri mzuri usingeoa malaya kama yule.
Tatu. Shem. Shemeji. Shem.
Samahani. Karibu.
Asante. Mbona kwenye mawazo hivyo? Maana nimepiga hodi muda mrefu naona hamsikii.
Nawaza nitampata wapi Tatu.
Utampata Tatu una maana gani?
Ni wiki sasa ameondoka na kabeba kila kitu.
Hamjakosana? Kuna kitu ambacho mimi nakisi japo sina uhakika nacho sana. Kama mara tatu au mara nne nimekuja hapa nyumbani kwako, nilikuwa namkuta Tatu na kaka mmoja hivi. Sio mrefu wala mfupi, wakati ana rasta juu. Mazingira ambayo nawakuta nayo lazima uhisi kuna tofauti, japo Tatu alinificha. Lakini ingekuwa ni vizuri zaidi ungetafuta huyo kaka, pengine yeye anajua.
Nishamjua mtu mwenyewe unayemwongelea.
Ungefanya hivyo kama ushamjua. Ila pole kwa sehemu nilikuwa naelekea mimi nikuache.
Sawa, hamna tatizo.
Pole.
Wahenga wanasema bora pengo kuliko jino bovu, lakini muda mwingine bora jino bovu likaziba pengo. Ama kweli mapenzi ni kitendawili kisicho na majibu sahihi. Changamoto, migongano ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Thamani ya sarafu huja pindi ipoteapo. Tatu, wewe ni sarafu iliyonipotea sokoni, kukutafuta yanilazimu.